Anasema Allah, hii Qur'ani ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa wanadamu, ni ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majini. Hadha balaghun linnasi, ay hadha alquranu, Qur'ani hii balaghun, ni ujumbe unaopaswa kuwafikia lijamii lkhalqi, uwafikie viumbe wote, min insin wa janin, wanadamu na majini. Unzila, umeteremshwa ujumbe huu litabalighihim, kwa ajili ya kuwafikia viumbe hao, bima fihi, kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, min fununi libari walidhati. Ndani ya Qur'ani kuna aina kwa aina za mazingatio, anayeweza kukaa na kuzingatia na kutadabbari, basi Qur'ani itamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, itamtoa katika ujinga kumpeleka katika hidaya, itamtoa katika fikra za dunia impeleke katika fikra za akhera, itamtoa katika kuwa amehamia duniani aone kwamba duniani anapita. Tatizo lililopo ni kwamba sisi tunaosomesha tungali wadogo sana, hatujaweza kuijua Qur'an. Lau wangelikuwa wazee wetu kama bwana pale amekaa hapa, angelikuwa anatuchambulia akatusogeza mpaka tukaweza kufika mahala tukaiona Qur'ani, siri zake zilizomo, faida zake zilizomo. Lakini sisi wengine madebe yasiyokuwa na kitu, zogo kubwa, lakini hamna kitu ndani yake, maskini. Lakini hiyo ndiyo Qur'ani mwenyewe aliyoileta. Anasema hadha balaghun, kama kwamba ujumbe huu uwafikie linnasi, wanadamu, uwafikie majini, ujumbe huu wa Qur'ani. Anasema hivyo mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, liyundhiru bihi, ndiyo waliyundhiru bihi, waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun. Waliyundhiru bihi, ai hao wanadamu na majini waweze kuhofishika. Qur'ani imekuja kuwahofisha, waweze kuhofishika, waweze kukatazika. Waliyundhiru bihi, ai likai yunsihu bihi, waweze kunasihika. Wayukhawafu au wayatakhawafu min iqabillah, na waweze kukhofishika na kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliya'lamu, ili hao waliofikiwa na ujumbe huu waweze kujua annama, hakika si vingine, huwa ilahun wahidun, yeye Allah ni mmoja aliyekosa mshirika, hana mshirika, sio aliyekosa, ambaye hana mshirika, hana mshirika, hakuzaa na hakuzaliwa. Waliya'lamu, ili wajue, annama, hakika si vingine, huwa yeye Allah ilahun wahidun, Mungu mmoja tu anayestahiki kuabudiwa. Ai walikai yatahaqqaqu, ili watu wapate kuwa na uhakika, bima fihi, kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, minadalaili alwadhihati, kutokana na dalili zilizo wazi, walbarahini alqati'a, na hoja ambazo zinamkosesha mtu kuwa na maelezo mengine, ala annahu ta'ala wahidun ahadun fardun samadun, kwamba yeye Allah ni wahidun ahadun, mmoja tena fardun samadun, yeye ndiyo mwenye kutegemewa. Tayib, alafu waliyadhakkar ulul albabi, Na wale watu wenye akili waweze kuwaidhika. Waliyataidh bihadha alqurani, wawaidhike kwa Qurani hii, ashabul uquli salima, wale watu na walio na akili nzima. Wa huwa suadau, na hawa ndio wale mabwana ahlun nuha wasalahi, watu wenye akili na watu wenye kutengenea. Kama ilivyoanza sura hii ndivyo ilivyomaliza sura hii. Sura hii katika aya ya kwanza Allahu tabaraka wa taala anasema alifu lam ra, alafu akasema kitabun anzalnahu ilaika, hadha alquran kitabun anzalnahu ilaika. Kwa kazi gani Qur'ani ameteremshiwa Nabii Muhammad? Anaambiwa litukhrija nnasa, kwa madhumuni uwatoe watu minadhulumati, uwatoe watu kutoka katika viza. Watu bila ya Qur'ani wamezama katika viza, dhulumati, viza viko vingi, viza viko vya aina nyingi, na ndiyo maana mpaka unaona watu wanauana kwa ajili ya dunia, kwa sababu watu wana ujinga wa kutokuijua Qur'ani. Na lau wangeliijua Qur'ani wasingeliuana kwa ajili ya dunia. Mungu ameileta Qur'ani, anamkabidhi Bwana Mtume, litukhrija nnasa, ili wewe uwatoe watu minadhulumati, uwatoe katika viza, ila nur, uwapeleke katika nuru ya Uislamu, uwapeleke katika nuru ya iman, uwapeleke katika nuru ya umoja, uwapeleke katika nuru ya taa, ila nur, uwapeleke katika nuru. Uyafanye hayo biidhni rabbihim, kwa ruhusa uliopewa ya Mola wao, uwaongoze watu hao ila siratil azizil hamid, wapite katika njia itakayowafikisha salama kwa Allah mtukufu, Bwana mwenye sifa za utukufu, alhamidi, Bwana anayestahiki kuhimidiwa na kushukuriwa. Allahumma bihaqqi alqurani alkarim ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.